Yeah, George Bantu. George Bantu kutoka kipindi cha Jahazi cha Clouds FM.
Umewahi kutumia choo cha shimo kinachokaribia kujaa? Uzoefu wako kwenye hesabu ya timing na makadirio ukoje?
Tuambie ujuzi wako ukoje kwenye makadirio?
Hapa bidi ukubali mawili hapa. Moja ukubali nani mpatepate kidogo unyevu unyevu kwenye nani, au dude likipiga kidogo urukie pembeni au chuchumaa yako isiwe hiyo juu juu kidogo kama umekaa kwenye kistuli
Kudondosha kitu inabidi upishe.
Kudondosha au ukae kwa juu juu, usichumae ile kuchumae kama umekaa kistulini, ili distance kutokea chini pale mpaka kwenye kidogo hiyo kubwa. Ni hivyo tu. Yaani nilichokisema ndio experience.
Lakini siku hizi kuna elimu ya nyumba ni choo. Bado kuna jamii ambayo haijaelimika kiasi hiki.
Nyumbani choo tunasema kubadilisha choo sio gharama kubwa. Kwa hiyo gharama ndogo tunaweza kubadilisha choo kiwe cha kisasa, maji yanatiririka. Hakuna kusubiri mpaka kijae. Siku hizi watu na mapema tu kinaondoka.
Kwa hiyo George Bantu, kwa kumalizia, mtazamo wako unasemaje juu ya elimu sasa hivi kwa wananchi juu ya ujenzi wa vyoo bora?
Siku hizi hata kule Uswahilini kwenyewe wamebadilika siku hizi. Wamebadilika, nyumba nyingi zimejengwa. Nadhani kwa maeneo ya mjini asilimia kubwa sana kumebadilika. Labda kidogo kwenye taasisi za elimu mashuleni, shule za msingi bado vyoo, vijijini kidogo, lakini maeneo mengi ya mjini siku hizi wamebadilika na elimu.
Ehe, ukiacha hiyo kuna changamoto nyingine zipi za vyoo vya shimo vinavyokaribia kujaa? Endelea kunifollow kwenye kurasa yangu wa Instagram @prafpaparaz. Usiache kushare na mimi kama ni miongoni mwa watu ambao wamewahi kukutana na changamoto za namna hii.